Tupo katika semina kuhusu dira ya 2050, lakini kama mlivyoambiwa kwamba dira tulionayo inaisha 2025. Kwa hiyo umuhimu wa dira ya maendeleo ni muhimu sana kwa taifa lolote, na maana yake ni mipango ya muda mrefu. Maana yake ni miaka 25. Baada ya mwaka 25 unapanga miaka mingine 25. Kwa hiyo ni mipango ya muda mrefu, dira, kwamba tunataka kwa mkoa wa Mwanza mchango wetu wa kuangalia miaka 25 tuwe mkoa wa aina gani, ndio tafsiri yake. Sensa imefanyika, itakuja sensa nyingine, lakini hii tulionayo ni determinant ya kuanza kupanga mipango. Kwa hiyo kuna umuhimu, lakini mipango itachukuliwa. Baada ya hapo kutakuwa na mipango midogo midogo, bajeti zitaanza kupangwa. Naliongelea hili kitaalamu, ndio maana sisomi nini maana ya dira. Baada ya hapo, kila mwaka atakayekuwa anasoma bajeti atakuwa anasema bajeti hii imezingatia ilani ya uchaguzi na dira ya maendeleo ya taifa 2050. Kwa kila mwaka kuelekea katika dira hiyo kutakuwa sasa na mipango ya kibajeti ya kuweza kufikia malengo hayo ya dira ya maendeleo. Lakini kikubwa, Wizara ya Fedha imegawanywa. Kuna Wizara ya Fedha na kuna Wizara ya Mipango. Na katika wizara, katika huyo waziri wa mipango na uwekezaji kuna tume ya mipango. Kwa hiyo nafikiri hii ndio kazi hasa ya tume ya mipango. Mkoa wetu ni mkoa mkubwa, ni wa pili kwa idadi ya watu, lakini pia kuchangia pato la taifa. Tunasemaje katika uvuvi? Tunasemaje katika madini? Ni mambo ambayo ni muhimu sana. Zao la pamba tunasemaje katika kuelekea miaka 25? Tulipo ni sahihi? Tuwe na pamba kwa kiasi gani? Tuwe na viwanda, tusiagize kutoka nje. Ni mipango, ni dira, maono. Vipaumbele vinatokana na dira ya muda mrefu ya maendeleo iliyopangwa kwa ajili ya kuweza kutekeleza mwelekeo huo. Kwa hiyo umuhimu wa sekta binafsi, asasi za kiraia na wananchi mmoja mmoja katika kutoa maoni. Sekta binafsi watasema, asasi za kiraia watasema, kuwa na maoni jumuishi yatakayoweza kukidhi mahitaji ya miaka 25 baada ya dira ya 25 kuisha, miaka 25 mingine inayokuja.